Mr. President William Ruto, ignore me at your own risk. Ignore me at your own risk. I ask for a challenge between me and your government. And mtoto akililia wembe, mpe. Mr. President, in Kikuyu we say, ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici, which means a car without number plates belongs to a thief. Let me introduce myself. I am Menelik, son of King Solomon, son of King David. We are the royal blood, chosen and anointed by the Creator of heaven and earth. We do not beg for power, we take it by force. Mr. President, a real king doesn't come through ballot box. A real king comes from the battlefield. Democracy have raised weak kings who have come into power through lies and fooling the poor. Politics is an entertainment for the poor. People elect not leaders, but the ones who entertain them the best. The voting system is over. From the battlefield, there shall come the real king. I was born to liberate black people all over the world, and the time is now. The Lord of hosts have heard their cry. Black people are the original Jews, and it's time to liberate them. The lies always last for a while, but the truth can never be erased. Mr. Ruto, you are the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Force through Constitution. I am also a commander in the kingdom of the Most High God. As I challenge to remove you from power, I do not come with military power. I come in the name of the Lord, creator of those who makes weapon, and the creator of weapon bearer. As a son of King David, I have learned to trust in the Lord, creator of weapon bearer, but not the weapon. We must fight, for I know democracy is satanic, and you represent it. I represent God's kingdom on earth. For 7 days from today, prepare your army for war. Feel free to use any weapon that you may think can save you. I give you the right to choose the venue. Anywhere that you will feel safe, I will come. If I lose, let every soldier in the field shoot me to death. I judge myself. But if I win, I shall be king, and the military and the police will serve me. I have given you 7 days for you to make your decision wisely, because it will be a matter between life and death, only the strong to survive. Take your time to think, and if you feel that you will lose, I give you a chance to call me and hand over power to me in a peaceful manner. But if you feel you shall win, who cares? Let meet in the battlefield. You have only 7 days. If you won't do any of these, I will visit State House and your fate will be mine to decide. Thank you. KDF, mimi bado naendelea kuwashawishi na naendelea kuwaomba munipe support yenu. Nataka support ya kupindua serikali. Nataka kwanza saa hii munishike vizuri na munielewe vizuri. Mimi sihitaji ati tuende vitani ati ndo tukapindue serikali. Hapana. Mimi sihitaji ati mkuje niwachukue alafu ati niwaambie tuende vitani tuende tukapindue serikali State House. Hapana. Mimi chenye nataka munisaidie tu. Siwezi tawala Kenya peke yangu. Nataka tusaidiane kwa sababu mimi wanajeshi niko nao. Lakini si hawaonekani na macho. Nyinyi mkipiga training yenu ya miezi 6, mimi nimekuwa training ya miaka ngapi? Ya miaka 3. Miaka 3 kuanzia 2023 hadi 2024. Training 2025 nilimaliza December 2025 ndo nilimaliza training. Sasa ni wakati wa kazi. Nataka badala ya nyinyi muende mkatumikia wanadamu, mnatumikiaga watu. Sasa mnachukuliwa mnapelekwa Somalia, mnaenda kukufa huko. Hawaoni dhamana yenu, wanawachukua wanawapeleka Haiti, Unalipwa mshahara ambayo hata shamba huwezi jinunulia. Wewe unaona hiyo kitu hiyo mshahara unalipwa, unaona kama utawahi jinunulia shamba? Sasa mimi nataka mkuje mnisaidie tuchukue mashamba. Unaona mashamba inaibiwa hapa. Mimi nataka kila mwanaume awe na shamba, kila mwanaume, kila mtu. Mimi sitaki kuona watu wanaishi kwa slum. Mimi sitaki kuona watu wanaishi ati kwa street. Shamba hii dunia ni yetu sisi wote na tunafaa kuigawana tena, kila mtu akuwe na mahali pake. Lakini hii nyinyi mnatumikia watu ambayo nyinyi ndio wanawanyanyasa. Sasa wanachukua tax yenu wanawajengea affordable housing. Affordable housing inaweza wasaidia na nini? Kujeni, mimi niko na ajenda poa. Mimi nataka munisaidie tupindue serikali. Nikipindua serikali munisaidie nini? Kuleta law and order, kwa sababu nataka kila mtu akuwe anapewa shamba yake. Na hawa watu ambao wako na mashamba kama hawa wazungu wanakuja kununua mashamba, hao tunaua na tunachukua shamba. Hawa watu wengine hapa wako na mashamba mingi wanaitwa Kenyatta family, hao tunaua na tunachukua mashamba. Wakikataa nayo tunaua hadi kenye kananyonya, si ati nini, hadi kenye kananyonya tunaua, tuna delete hiyo jina Kenyatta kwa uso wa dunia, tuna delete yote kwenye uso wa dunia. Hatuwezi kuwa ati tunanyanyaswa ati juu mtu ako na pesa na bunduki. Nawaambiaga mimi niko Gatundu South na nimewaambia mimi niko na nguvu ya kuua bila kukuguza. Unasikia hata wewe Ruto? Mimi sihitaji kukuinulia bunduki ati nikuue. Mimi niko na nguvu. Nimefanya training ya miaka ngapi? Ya miaka 3. Na sikuwa na training kukula ugali. Nilikuwa na training kuua. Na mimi niko na uwezo wa kuua bila kukuguza. Si kitu kingine niko, na ndio nakwambiaga kama unaona mimi ni mjinga, hakuna kitu nafanya. Nakwambiaga ukuje ufanye test. Tuma hizo Subaru unatumaga, niko Gatundu South. Na ama hiyo za jeshi unatumaga. Tuone kama kuna mtu anaweza niguza hivi. Tuone. Tuone kama kuna kamoja tu kanaweza niguza. Tuone. Mimi natakaga tu tuone kama unajua unaweza kuwa naongea kama na hakuna kitu ninaweza fanya. Nakwambiaga niko Gatundu South, tuma hizo Subaru unatumaga. Tuone kama kuna kamoja hivi kataniguza. Tuone kama kuna kamoja kataniguza. Sasa nyinyi wanajeshi, mimi natakaga tu mnisaidie kuweka law and order. Hii mashamba inafaa kuwa ya kila mtu. Kila mtu anafaa kuwa na shamba, kila mwanaume anafaa kuwa na shamba. Tuchukue hizi mashamba tupee kila mtu. Hata wewe badala sasa uende ukafanye kazi kwa jeshi, alafu unalipwa 50,000, alafu inakatwa tax. Sasa hiyo
Acha niwaambie guys, Kenya tuko na freedom of speech, something inaitwa freedom of speech, lakini usikubali hiyo freedom of speech ikumalizie ama ikunyang'anye freedom of whatever ya kutembea huku nje. Usikubali freedom of speech ikunyang'anye freedom zingine zote kwa maisha yako. Niliwaambia kuna hii app mbaya sana inaitwa TikTok. Mtu akivuta bangi zake anakimbia anajiexpress kwa TikTok. Mtu amefanya anakimbia kwa TikTok guys. Maana siku hizi Gen Z wengi, mtu tu amevuta fufu zake pafu mbili tatu fua TikTok, anaenda anaanza kupayuka pale. Kuna huyu kijana alikuja hapa akaanza ujinga wake wa kusema oh, sijui ametumwa aongoze Kenya, sijui ametumwa apigane na Ruto, sijui ametumwa afanye nini. Huyu kijana hadi akasema ako na askari wake lakini hawaonekani, ni spiritual, ni wa kiroho. Mwenda wazimu. Na akapea Mr. President 7 days. Na hana akili. Jana ikiwa the seventh day akafanya video ingine. After kuifanya what happened? DCI shwa wakamchukua. Sahii kijana wenyewe anakula hata cabbage. Hata sijui kama hiyo cabbage ameipata ama hajaipata. Amefungwa. Anafinyafinywa huko. Anafinywa finywa tu makende huko na DCI juu ya kupayuka, kwenda kuthreaten mtu si rika yako, kwenda kukosea mtu heshima, ako kwa DCI. Alishikwa juu ya kuthreaten Mr. President. The other day kuna huyo kijana mwingine bado Gen Z alithreateningi, alisemanga aje Mr. President amemulipa pesa aende auwe nani? Babu Owino. Huyo kijana aliendanga wapi after kushikwa na DCI? Ndo iko leo hii. Hakuna mtu anajua alienda wapi. Jeni niwaambie, wewe utakuwa unakaa hapo unavuta bangi zako in the so-called Gen Z. Unadhani ukifanya ujinga wako just because umepost kwa TikTok ati people will come and support you and help you. Wacheni niwaambie, hiyo kitu watu komeni. Hiyo uko na freedom of speech but itumie kama mtu wise, usitumie kama mjinga.
Because nobody will come and save you. Mimi niliwaambiaga even the other time, watu watadanganyana, waende waandamane, waumizane, waumie, but nobody will help you. Leo hii kunaenda aje guys? Kuna watu walienda kwa zile maandamano. Mind you, watu wana influence pale kwa X muende, wengi hawakuenda. Kuna watu walienda hizi maandamano, unasikia mtu alishutiwa mguu imevunjika, mguu imekuwa amputated, mguu sijui imetolewa, mkono imefanya nini, wengine wamepoteza maisha yao. Leo hii ushaisikia mmoja amelipwa? Naonanga tu akitembea mmoja nilimuona sijui Citizen TV. Oh, nilipoteza hadi kazi. Juu alikuwa makanga na amekatwa mguu. Sasa atafanya aje umakanga bila mguu? Nilimuona. Bibi hata alienda, kazi iliisha, ako tu hivyo. Mwingine tu hata amefungiwa nyumba sijui nini. You guys, social media isiku pressure ukuje ufanye the unthinkable ama uachilie mdomo yako hapa kama sijui nini. Ufungulie mdomo ba, ba, ba. Social media isiku mislead you guys. Social media hata kidogo usikubali kumislead because you are going to regret it. Sasa kuna mtu atatetea ujinga. Everybody ako busy busy trying to fix life yake. Wewe ukijidanganya hapo ati nitafanya fanya ujinga zangu 1 2 3 1 2 3, people will come through for you. Utashangaa sana. Hata familia yako will not come through for you. Ati una challenge Mr. President, ati yo nimekupea 7, nimekupea. Hey! Haya, wacha basi waende kwa battlefield na Mr. President yuko kwa DCI. Because hii clearly inaonekana, hata mtu clearly inaonekana ni bangi mtu amevuta. Hata venye kameshikwa unamwona ukijana hizi nywele, haezi nyoa nywele zake, anafanana tu venye anataka, ni bangi. And it's so sad because ni mtu amesoma kizungu, anaongea ni kizungu mzuri sana. It's so sad that mzazi alisomesha mtu akuwe expert wa kuvuta bangi. It's so sad. Bwana, usikubali freedom of speech ikunyang'anye freedom ya kila kitu kwa maisha yako. Because the moment uta misuse the freedom of speech, other freedoms zitakuwa zimeisha because utashikwa na utafinywa. Hata freedom ya kutembea itaisha because venye utafinywa hata kutembea hivyo utakuwa unaweza tembea. TikTok isiwadanganye guys, TikTok isiwadanganye. Haya.